Kidato cha sita mko pamoja na sisi ni vizuri, lakini pia labda kama huenda mwanafunzi wa kidato cha sita yuko mbali na wewe ni ndugu jamaa na rafiki ambaye unatamani vitu hivi vijue, basi inakuwa ni vizuri sahihi. Tafadhali peni yako au simu yako rekodi mahali popote ambapo unajua kwamba itamsaidia, lakini baadaye kwenye YouTube account ya Harris Kapiga utaweza kuona yote hiyo ambayo itakuwa inaendelea.
Hata Lily Washa yo.
YouTube ya Lilian Mwasha utaweza kuona pia kila kitu ambacho kimeendelea. Ulisema fursa ya kwanza kwamba jitambue.
Fursa ya kwanza ni ya kujitambua. Nisema katika kujitambua ni kwamba sisi tuna kipaji au wanafunzi wana vipaji. Nimeweza kutambua kipaji changu mimi cha hesabu na nikakibrand kile kipaji. Kwa hiyo wanafunzi hao wana vipaji vingi. Mashuleni kule ndio tunanyoa, tunanoa vipaji na wamebahatika. Kidato cha sita ni mtu mzima sana. Kwa mfano kuna usemi unasema chuma hunoa chuma.
Yes.
Ukinoa, yani chuma kinoa kisu kinang'aa sana. Kwa hiyo yeah.
Kikinoa kwenye jiwe.
Kwa hiyo wana bahati wamenolewa katika mifumo mizuri ya elimu. Kwa mfano akiwa kidato cha sita kuna fursa, kwa mfano wale wanasoma economics, kwa mfano sisi tunawafundisha kwa kutengeneza labda sabuni tu, kwamba kuna wakati fulani unaweza ukawa ukatengeneza ukawa na mtaji mdogo ukatengeneza sabuni tu, kile kipaji kile cha kutengeneza sabuni kikakuajiri, ukajiajiri mwenyewe, ukaanza watu wakakuona unaanza kufanya utengenezaji wa sabuni, baadaye kukaa nyumbani unaingiza kipato ambacho baadaye utakusaidia kutafuta hela ya kujiunga.
Lakini jamani, mimi naomba niwaambie Harris pamoja na mwalimu, ni rahisi sana kusema kumwambia mtu jitambue, umenielewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mchakato mzima wa kujitambua huwa ni mgumu kidogo.
Ndio.
Kuna yani na kuna mtu anatusikiliza hapa na anataka kujua anajitambuaje.
Kujitambua.
Kwa mfano kama mimi ya Harris, unakumbuka tulikuwa cha shuleni, how yani ninajitambuaje?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna mengi unakuta mwanafunzi especially form 6 ndio unakuwa sasa ndio umeanza sasa, unakuta wewe ndio kiranja, kukiwa kwenye ngonjera upo, kukiwa kwenye maigizo upo, kwenye debates upo, umenielewa?
Ndio. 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 Ndio.
I think unakuwa unajaribu katika kila kitu, kwenye basketball kina Mkurasi upo, si kwenye nini upo, kina Kibuba, kina Adamu Bao, unajitambuaje?
Na Eric Boloba.
Yaani ninatambuaje kwa
Tuna fursa shuleni, mashuleni huku tuna klabu. Sisi tuna klabu. Kwa mfano Patrick Mission ukienda, wana klabu inaitwa Bunge Club, yani Patrick Mission Bunge.
Yeah.
Kuna Patrick Mission labda leadership club, yani inawatrain Patrick Mission sio nini sio nini, yani inawatrain. Sisi ndio tunajua kwamba Lilian Mosha anapenda sana netball.
Yeah.
Kwa hiyo tuna brand Lilian Mosha awe ni mtu wa netball.
Wa netball.
Nikupe tu mfano, sasa sisi tuna presenter mzuri pale, nikiwaletea hapa mnaweza mkamnyang'anya. Yuko kidato cha sita, hajamaliza, ndio anaingia kidato cha sita. Lakini juzi tumeonyesha tu kipindi amepresent kama presenter.
Nafikiri mimi
Ikawa nzuri zaidi.
Yani utafikiri amesomea presenter.
Kwa hiyo hicho ni kipaji tayari.
Kwa hiyo tayari kipaji chake, na nilivyomuuliza pembeni nikamwambia unataka kuwa nani? Akasema nataka kuwa mwandishi wa habari. Mimi nikasema kwa hiyo
Tuletee basi.
asituletee huyo.
nikamwambia activities zote za shule. Nikaunda kitu anaita klabu bunge, yeye ndio anakuwa kama presenter wa ile club. Kwa namtengeneza mle mle. Kuna mwingine ambaye nataka kuwa, naambia mimi nataka kuwa mhasibu. Kwa hiyo nimeunda mradi wa shule wa wanafunzi, yeye anatunza hela za wanafunzi. Kwa hiyo anajifunza kuwa mhasibu mwaminifu.
Kwa maana hiyo sasa, kumbe nimegundua ile fursa ya kwanza ambayo ya wanafunzi waliomaliza kidato cha sita ya kujitambua inaweza ikakuzwa,
Kwa hiyo
Yeah.
inaweza ikaendelezwa kwanza shuleni walipokuwepo, na hiyo sasa inawasaidia, inawafanya walimu wao wana macho makubwa zaidi ya kuweza kuwaona wanafunzi ambaye moja mitatu ni sasa wameshamaliza wameondoka.
ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Kama mwalimu hajamwambia imekula kwake, lakini kwa wazazi
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Yes.
na walezi nyumbani
Yeah.
Yeah. Yeah.
ambapo pia wana uwezo wa kuweza kujua kwamba huyu form 6 huyu aliyemaliza huyu akijumuisha ye mwenyewe na elimu yake aliyopata, tunamuona kwamba anaweza akatengeneza sabuni.
True.
Kwa hiyo kwa hela ile ndogo, baada ya kumpa akaenda sinema, akaenda club, akaenda kwa marafiki zake kwenye party and those kind of stuff, tumsaidie atengeneze kipande kimoja cha sabuni.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Lakini kwa fursa ya pili ni hii ya mazingira sasa, ambayo sasa ni lazima tujue kwamba mazingira ni fursa.
Twende fursa ya pili.
Mtu anayekaa Mbeya, mtu anayekaa Dar es Salaam, mtu anakaa Dodoma, anakaa Arusha, mtu anakaa, wanatofautiana fursa. Kwa hiyo ni lazima mimi nayekaa Mbeya, mkoa wetu jiografia kubwa unalima, mkoa wetu jiografia kubwa una dili sana na mazao.
Kwa hiyo mimi kijana wa kidato cha sita ni lazima nitengeneze mfumo wa kujua kwamba eneo kama baba na eneo kubwa la kulima. Saizi kuna hizi nyanya tunalima, kuna karoti tunalima, kuna vitunguu tunalima. Kwa hiyo wakati namuomba baba ada ya kunipeleka ilevo, alikuwa ananipa, hawezi kushindwa kunipa ada ya kuweka kwenye shamba.
That's point.
Kwa hiyo ukimshirikisha familia, ukawaambia wazo lako, wakakwambia una ile wazo lako unafikiria nini. Mimi nataka nikwambie, nao mtoto mmoja ambaye leo ni dasi, ni binti, ni dasi, ambaye alianza kwa kujaribu, lakini leo ni dasi. Sasa unaweza kufikiria nimemfuatilia, lakini leo ndio dasi. Dasi, yani sasa maana tayari ni mwajiriwa wa serikali, lakini nataka nikwambie ameacha kundi la wenzake wengi, ila mimi kwa kumfuatilia tu alivyo, alikuwa anapenda kuuza mawazo yake kwa wazazi wake.
That's that's serikalini. Okay, asante mwalimu. Saa 10:11 tunazungumza na wahitimu waliomaliza kidato cha sita na kuwaonyesha fursa zipi ambazo huwa hawazitambui. Ameongea, amesema fursa ya kwanza ni kujitambua, na kujitambua ni kuweza kujua ni kitu gani ambacho unaweza una nguvu kwacho ambacho unaweza kukifanya. Kuna waimbaji, kuna waigizaji, kuna wachezaji, kuna waongeaji, kuna wapikaji, wasimuliaji and all whatever unaweza kukifanya. Lakini ya pili imenigusa pia. Fursa ya pili umesema ni mazingira.
Mazingira.
Au
Mimi nakaa Dar es Salaam.
Na hapo nakupongeza hata wewe, wakati fulani ulikuwa unaenda Sinza, lakini umehama sasa, umeenda Bagamoyo. Sasa siku moja nilikuuliza, lakini mimi ni mlezi wa vijana wa kwaya ya Mwenge hapa.
Mapinga oye! Okay.
Nataka nikwambie moja mradi ambao nimewapa wale vijana, nimewambia wana shamba kule Bagamoyo, nikamwambia nendeni mkalime, hakuna hela hapa mjini. Hakuna hela mjini. Kwa hiyo mimi nakupongeza kwanza, wewe mtu wa kwanza kabisa ambao naona unatembea kwenye maneno yako.
Okay.
Nilikwambia siku hiyo na waumini wangapi, ukanijibu haraka haraka, lakini mimi nilikuwa nawaza mbali kuliko ulivyokuwa unajibu ile swali.
Umenigeuzia kibao. Basi asante na nashukuru sana, nashukuru sana.
kuna kitu
Mimi nilichokuwa nataka kitu kimoja, nashukuru sana kwa hiyo.
Ndio.
Hiyo mazingira ambayo tulikuwa tunaisema.
Ndio.
Sasa tumesema Mbeya kuna mvua, unaweza ukalima na kufanya nini.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Hebu tuseme kuhusiana na Dar es Salaam. Dar es Salaam hatuna mashamba.
Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna fursa nyingi sana.
Okay.
Dar es Salaam kwanza kwa kidato cha sita kuna hawa watoto wanaitwa baby care. Hawa watoto hawana trainer wazuri. Hawa watoto Madam Lilian atajua hapa, sio nahisi ana mtoto.
Lena. Anao
watoto
Una watoto, hongera.
watoto, yeah.
Kama una watoto nafikiri kwa sababu busy kuja Clouds unalazimika kuwapeleka daycare. Kwa daycare hawa watoto wanahitaji watu wa kuwafundisha.
Uangalizi. Okay?
Nataka nikwambie hamna watu wanaolipa hela kubwa kama baby care. Kwa mfano mtu wa kawaida tu analipa 800,000. Ukiwa na watoto 100 zidisha mara 800,000.
Lakini sasa hiyo daycare inabidi uwe na majengo, inabidi uwe na sehemu ya kufanya hivi.
Nataka niende huko, nataka niende huko.
Okay. Okay.
Unajua pale pale nilipokuambia kwenye ada kwamba baba alikuwa analipia 2,400,000 Patrick Mission.
Yeah.
Lakini kuna jengo hapa linakodishwa kwa shilingi 700,000. Atashindwa kunipa wakati anajua naenda kutafuta hela. Pale asubuhi napiga baby care, jioni naanza kuwatrain watoto kuwafundisha mada za kidato cha 5, mada za kidato cha 4, mada. Kuna watoto wa shule za hapa Dar es Salaam, shule za day nyingi wanaofundisha tuition sometimes hawako very serious kama hao watoto wetu wa kidato cha 6 ambao wametoka direct walifaulu.
Nyingi sana.
Kwa hiyo unaweza ukaona fursa ambazo wanazo ni nyingi, ni kubwa, mpaka zingine zimeachwa.
Sijawahi kufikiria hivyo. Yaani mimi umenisaidia. Kumbe kitu ambacho umenisaidia pia nimekifikiria. Unajua tuko hivi, nilikuwa nakusomesha, nimekulipia school fees, umemaliza shule, I'm done.
Ndio, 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 ndio.
Continue with your life please.
na kudai lazima ufanye kitu kulipa.
Umeona, kumbe bado mzazi au mlezi unaweza ukamsaidia kijana wako aliyemaliza kidato cha sita wakati ajira zenyewe zimekuwa ngumu sana.
Ya, unaweza ukamwanzisha kitu fulani. Ya, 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 ya. Ndio. Hapa hapo Dar es Salaam kama hujahama kuna fursa nyingine Dar es Salaam sasa hizi vyuo vinajaa sana.
Hapo kwa Dar es Salaam.
Kwa hiyo mimi siku moja nikawa na train vijana wangu, nikamwambia hebu nendeni mkatrain namna ya kuzibua vyoo kitaalamu, alafu mnakuwa na kakampuni kadogo, mnakuwa mnazibua vyoo Dar es Salaam. Mkasema tu wazibuaji wa vyoo wataalamu wa kisasa wako hapa. Watu wanaogopa, lakini mimi ukiniambia kuzibua vyoo nanipa milioni 10 au milioni 5, milioni ngapi, mimi nikashika tenda. I'll do it. What I need is money.
Bwana sikiliza, mimi naomba ni summarize kitu alichoongea mwalimu, nielezee jinsi nilivyokielewa Harris.
Okay, okay.
Sawa? Hapa anatuelezea kuhusiana na fursa 5 ambazo wahitimu wa kidato cha 6 hawazioni.
Yeah.
Fursa ya kwanza ameongea kujitambua, which is very good na tumeielezea vizuri.
Yeah.
Fursa ya pili ameongelea kuhusiana na mazingira unayokaa.
Mazingira.
Na ndani ya moyo wangu najisikia kusema kitu hiki. Mazingira ni geography, sio? Ni jiografia ya kile kitu.
Very good. Yes. Jiografia, yeah.
Na nikawa nasikia sauti ndani mwangu inaniambia, destiny calls your address, or it builds your address.
Very good, yeah. Very good.
Destiny.
Okay.
Kama Harris alivyokuwa anakaa Sinza ni kwa sababu ya ile destiny, kile kitu alichokibeba kilikuwa kinataka kuzaliwa au kutokelezea Sinza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini na kwa sababu probably hicho kitu kimekwisha, sasa hivi inabidi ahame aende Mapinga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa wewe mwanafunzi wa form 6 unatusikiliza siku ya leo, uko Mbeya, kwa sababu hiyo ilinitokea sana.
Ndio.
Uko Mbeya lakini na tumeongelea kuhusiana na fursa. Kwa hiyo usifikirie kwamba kwa sababu uko Mbeya then fursa yako ni lazima iwe Mbeya.
Ndio.
Kuna kitu ndani mwako kwa sababu ya destiny, kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuwekea ndani mwako, utajisikia kusukumwa kuhama na kwenda Arusha.
Ndio. Ndio.
Na watu wengi watu tunapotezea kwa sababu unakuwa unafikiria nikitoka Mbeya nikaenda Arusha, it's a bit, you know, it's a bit long, labda hali ya hewa na vitu kama hivyo, na unakuta uendi, unajaribu kukomaa Mbeya na maisha yanakuwa si maisha.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kama unavyoongelea kuhusiana na jiografia na destiny na hiyo mazingira, watu wawe wanasikiliza mioyo yao.
Ndio. Ndio.
Pale ambapo unajisikia kuhama kutoka sehemu moja kama nyingine, kama mimi nilivyokuwa kidato cha sita kwenda sana Marekani, labda ningekwenda ingekuwa ni tofauti, sijui.
Ndio.
Umeona?
Umenielewa? Lakini yes, so it's ni kitu ambacho kiko ndani mwako, na hii fursa anaiongelea mwalimu ni yale mazingira ulioko.
Ndio.
Na kama unaona yale mazingira ulioko hayakulipi, lazima kuna mazingira fulani yanakuita, go try.
Sawa sawa. Yes.
Basi sawa, Lilian umetisha sana. Saa 10 dakika 16 na ulichokuwa umekiongea ni kizuri, lakini kimoja tu ambacho mimi nimekifuatilia pale, sikiliza ndani ya mwako kunasemaje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu watu wengine tunakwenda kwa sababu ya mob psychology.
Ndio. Ndio.
That's really bad.
Umeona? Kama wewe Marekani unataka kwenda kwa sababu wanafunzi wengi wa St.
Kwa sababu everybody wanted to go.
Mary's walikuwa wanataka kwenda Marekani na walikwenda.
Ni kweli, ni kweli.
Umenielewa?
Na leo hii wanatamani, wanapiga simu wanasema Lili, sasa basi ungebaki kama wewe.
Mimi siko huko, mimi siko huko.
Kweli.
Tuendelee wale kwa na fursa
Nafikiri hapo kwa mazingira ni kwamba Lilian amenikumbusha jambo
kwenye mazingira.
Yeah.
kwamba mimi kama nilivyosema, nafikiri kitu kikubwa ambacho tukiri wote na tukiri kwamba tumekosea. Mimi nimpongeze Rais Magufuli moja kwa moja.
Yeah.
Mimi that's my president, yani nampenda direct.
And he's doing great.
Nampenda kwa sababu moja tu. Anaishi kwenye vitu ambavyo anaviona vitawasaidia Watanzania. Na mimi nimefuata vitu vinne tu kwa Magufuli vimenisaidia na vimeniweka mahala pazuri.
Cha kwanza,
Cha kwanza, kuwa hard worker.
mfanya kazi kwa bidii.
Ya Benny Castro amesema hardship kufanya kazi kwa nguvu kusababisha azione fursa zaidi ya 5 kwenye maisha yake. Sasa ukiona, ukimfuatia Magufuli, ukimsikiliza vizuri, ukafuata anayokuagiza yale, utajikuta unafanya kazi kwa spidi na kwa umakini wa hali ya juu. Unavyoona kwenye mazingira hayo ya kutafuta fursa ya kwanza, utakuta fursa ziko zaidi ya ile ya kwanza.
Umenichekesha hapo mpaka hujaendelea. Rais bwana ananichekesha kweli Magufuli pia. Ananichekesha kwa sababu gani? Unajua nimekaa nikafikiria jana. Nikasema hivi unajua Magufuli kumbe ana mwaka mmoja tu.
Imagine, it feels like 25 years.
Kama
Sasa umeona kwani
It's like huyu jamaa mbona kaingia juzi?
ngoja kuna kitu ambacho hakielewi Tanzania.
Mpaka kale ka 10.
Ngoja nikwambie kuna kitu ambacho hakielewi Tanzania.
Yeah.
Kuna mtu amezaliwa kwa alama. Man of mark. Yaani mtu anajua asubuhi nitaweka alama hii, jioni nitaweka alama hii.
Teka alama hii.
Si ndio kina sisi?
Si ndio kina Harris?
Kwa hiyo sasa kinachokosewa wengi hawana alama.
Ndio kina sisi.
Anza kama miaka 40 hana alama ambayo tukipita sehemu tukaisoma alama. Sasa Magufuli ni mtu wa alama. Na hizo alama ndizo ambazo Watanzania baadaye wataona. Mimi nimewahi waambia siku moja wakati nahoji waandishi wa habari, nikaambia inaweza katokea duniani rais bora akatokea Tanzania.
Tanzania.
Watu wakaniuliza akasema unajua, nikamwambia okay, lakini fursa nyingine kumcha Mungu.
Yeah. Okay, cha tatu.
Cha tatu uaminifu.
Cha nne.
Cha nne ni kuwa friendly na mazingira. Yaani unajua watu wengi, Lili ana fly, wewe na Alice mnapenda kazi yenu. Unajua kuna watu wengine na tunakutana na watoto, unatakiwa uwafuate mazingira.
Nipe tano. I'm telling you.
Umeipata?
Ndio hicho nilikuwa nikiongelea.
Unapaswa uyafuate
Yeah,
Mazingira.
mazingira. Leo mimi Ndele Mwaselela ni mkurugenzi kwa sababu nilifuata mazingira, nilizauliwa huko barabarani, nilipingwa, nilikakataliwa, lakini the end of day niliyafuata mazingira.
Sasa hivi ni saa 10 dakika 20 na hii ni Terminal ya Clouds FM. Harris na Lilian tuko tunazungumza habari za fursa tano ambazo wanafunzi wa kidato cha sita hawajaweza Kuzitambua, ambapo Mwalimu Ndele anaweza kutusaidia. Ya kwanza amesema kujitambua, na Lilian ameeleza vizuri zaidi, lakini pili amesema kwamba ni mazingira uliokuwa nayo. Mazingira ni bonge la fursa, yanaweza kukutoa maishani mwako. Lakini pia wazazi na walezi, kama tulikuwa tunaweza kuwalipia watoto wetu school fees wakati wako shuleni, tuna jukumu la kuendelea kuwapa fedha ambazo tulikuwa nazo ili wachomoze au watoke wafanye vitu ambavyo
Yeah.
Absolutely.
vitatusaidia katika maisha yetu ya kesho na kesho kutwa, si ndio?
Kabisa.
Fursa ya tatu.
Fursa ya tatu ambayo nafikiri ni kubwa sasa ni elimu. Kwenye elimu ni fursa kubwa sana. Ukishakuwa na elimu, maanake wewe ni mtu mwenye ngazi nyingine ya pili. Yaani wala huwezi hata bosi wenu Ruge, kilichomsaidia kwa haraka elimu maanake creativity, ubunifu. Elimu maanake understanding. Elimu maanake usikivu, you listen fast. Huwezi ukawa unataka elimu wewe uiongoze elimu, elimu inakuongoza wewe. Na tuzungumzie elimu manake sikiliza media, soma vitabu, soma watu waliofanikiwa. Mimi ni watu 7 ambao nataka kufanana nao. 7 tu, na ndio kwa ndio kanuni yangu. Wa Tanzania.
Wawili tutajie wawili tu.
Nikasema nataka
Hii tusitoke kwenye topic, wawili tu tutajie.
inawezekana mmoja hapo labda ni bosi wenu.
Ah, Ruge.
Ya, nani bosi wenu Kusaga?
Joseph Kusaga. Okay, that's great.
Kwa sababu kabla sijamsoma mtu nafuatilia historia yake, alianza nani?
Ah.
Alianzia wapi? Alianzia sehemu fulani, alianzia katika mazingira ya challenge. Nikasema kumbe mimi yeye alianzia mazingira ya challenge na mimi nimeanzia mazingira ya challenge. Kwa hiyo mimi naamini challenge, yani changamoto ndio ushindi wa mafanikio.
Tunaweza tukafika.
Kwa hiyo
Kuna kitu ulisema afu karuka. Ulisema ukimwangalia Lilian hujamalizia.
nikasema labda siku moja nilikuwa napita naenda napita pale social work pale napita, kwa siku mlikuwa mnaongelea kuhusu kufeli na kufaulu. Mko na Lilian. Mimi nilikuwa nimetune kwenye gari langu nikawasikiza Terminal.
Unasikiza Terminal. Thank you.
Mimi ni mfuasi sana wa Terminal.
Okay.
Nikasikiza Lilian aliongea point moja ambayo sijawahi, yeye aliongea, sijui kama imemsaidia ila mimi imenisaidia.
Imagine.
Inawezekana yeye unajua kuna vitu fulani tunao hata presenters au waandishi, wao ni wazuri wa kujenga hoja ila sio wazuri wa kufanikiwa.
Yeah. Yeah.
Ni kweli.
Sasa ni lazima usome vitabu, unakosea nini ndio elimu.
True that.
Unaweza kuwa unatengeneza sana lakini wewe hujitengenezi.
Ehe, nilisema nini baba? Mwalimu, mwalimu niko vizuri.
Upo juu. Upo vizuri.
Eh.
Naona unaifuatilia hiyo.
Siku moja ulikuwa unazungumzia habari za kubrand mko na Halisi, ukaambia unaweza ukawa ukatumia muda mfupi ukabrand kitu chako ambacho watu wakakiona.
Oh.
Kuna watu wengi hawajui mafanikio kwamba yanatangazwa.
True.
Yaani unaweza ukafanikiwa lakini watu wasikujue. Sisi wenye mashule tunasema unaweza kuwa na shule lakini watu wasijue Patrick Mission iko wapi.
Very true.
You need to advertise your brand. Na brand ni zaidi ya marketing.
True.
Ndio maana ukiona kina Tigo leo wana kila aina ya product.
Yes.
Kila aina ya product.
Tigo oye.
Oh.
Lakini wenzenu wajanja wanakwenda wanatoa ile product wanaweka brand nyingine.
Ni kweli.
Kwa hiyo leo mnasema jaza ujaze.
Jaswe.
Juzi walikuwa wanaongea lugha nyingine.
Hali chache.
Sio nini? Sasa hii ni branding. Sasa wewe usipojua kujibrandi ina maana automatically hautaweza kufanya vizuri kwenye maisha yako. Kwa elimu yako haijakusaidia.
Until you brand yourself.
Asante sana. Sasa 10:24 tuko kwenye fursa ya tatu ambayo umesema ni elimu.
Yes.
Na elimu sio tu kukaa darasani na kujifunza.
Elimu. Hapana.
Sasa kwa mwanafunzi wa form 6, aliyemaliza form 6, how does it apply to
Yeah. Elimu ya form 6 ni kubwa sana kwa Tanzania. Nataka nikwambie, na wewe umesoma chuo kikuu. Chuo kikuu na elimu ya form 6, chuo kikuu inabipu tu.
Yeah. Yeah.
Form 6 wanasoma.
But it's true.
Yaani chuo kikuu tunasoma tupate cheti. Na ndio maana siku moja Profesa Ndalichako, Mheshimiwa Waziri, alikuwa anahojiwa sehemu akasema wanafunzi wa vyuo vikuu wanatupa changamoto ya kuajiriwa kwa sababu muda wa mihadhara hawaendi kwenye mihadhara. Wanajaa kipindi cha mitihani. Kwa hiyo hatuendi chuo kikuu kusoma, tunaenda chuo kikuu kupata degree. Kitu ambacho automatically ni kinatuletea hazard kwenye mazingira ya kawaida. Kwa hiyo tunaanza kugombana na ajira ambayo vyuo vikuu vipo kwa ajili ya kutreni tuwe na ajira nzuri, tuweze kutengeneza ajira. Maana haviko vyuo vikuu kwa ajili ya kuajiriwa na kuwa appointed kuwa somewhere, somebody. Sasa ni lazima utambue kwamba elimu yako inasababisha ubadilishe mazingira yako, mazingira yawe rafiki na yawe ya kuzalisha sana kwenye maisha yako.
Kuna mtu mmoja alisema hivi, Harris, if you wanna be somebody, if you wanna go somewhere, You better wake up and pay attention.
Thank you.
Upo hapo?
Kipaji hicho.
Ah, babu, acha sisi.
Tukupeleke studio Josia, sijui yuko wapi yule.
Ah, Bosi Ruge ananisikiliza.
Under the glow of the very bright